Nikushukuru sana mtazamaji wa Morning Trumpet na asante kwa kuendelea kubaki nasi. Nafahamu sana unapozungumzia ice cream hauachi kuitaja ice cream ya Azam. Muhimu sana kujua, manake pokuwa katika foleni tunaona vijibaiskeli fulani vinapita, rahisi sana kumwita mtu na kupoza koo kwa kutumia ice cream murwa kabisa. Sasa katika kuendelea kupanua huduma ya uuzaji na utoaji wa huduma ya ice cream, hapa leo nimemwalika Ibrahim Wasome ambaye ni meneja wa Magomeni Ice Cream Center. Hili ni duka jipya la bidhaa hiyo. Ibrahim, karibu sana.
Shukran sana.
Na kuna kitu gani cha tofauti Magomeni Ice Cream Center?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kitu kikubwa ni kwamba kama unavyojua ice cream zetu za Azam zipo katika ubora ambao hauwezi kufikiwa na mtu yoyote. Kwa hiyo tofauti ambayo mtu atakuja ataipata akija pale Magomeni ni kupata ice cream zetu bora zenye ladha ya kuvutia.
Tueleze kidogo historia ya duka hili jipya la ambalo linauza bidhaa hii ya ice cream na bidhaa nyingine za Azam.
Duka hili, duka letu jipya tumelifungua kama mwendelezo wa kuwafikia wateja wetu. Manake tunataka kutanua wigo wa kuhakikisha kwamba wateja wetu wanazipata bidhaa zetu kwa wakati. Kwa hiyo tumefungua duka la ice cream pale Magomeni ambako lipo Magomeni Mapipa, mtaa Dosi, karibu.
Bahati nzuri mtaa wenyewe unaonekana hapa.
Ili ni duka ambalo lina bidhaa ya ice cream na pia kuna bidhaa nyingine zote za Bakhresa, kuna maji pale. Ukizingatia sasa hivi tuna maji yetu mapya ya 1.6 yapo pale, tuna soda mbalimbali, tuna juisi, bidhaa zote ambazo zinaweza zikakuburudisha mdau wetu Mtanzania unaweza ukazipata kwenye duka letu hili la Magomeni Ice Cream Center.
Uwepo wa duka hili umeleta tofauti gani pale? Maana namuona Jamal Alhaji Jamal Hashim yuko pale pia alilamba lamba jana pa.
Uwepo wa duka hili ni kiukweli kwamba limeweza kusababisha sasa wa Tanzania kupata huduma kwa ukaribu zaidi, kwa sababu ni sehemu ambayo inafikika kwa ukaribu na sehemu ambayo ni nzuri. Tumetengeneza duka katika standard ya hali ya juu na sehemu ambayo ina parking ya kutosha. Duka letu lipo katika mwonekano ambao unaweza ukakufanya wewe unapenda kuja kila wakati. Mnaweza ukaja wewe na familia yako na watoto wako ukaja pale kupata bidhaa zetu bora na ukaburudika. Ni duka ambalo tumelitengeneza katika hali ya juu kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania kwa ujumla waweze kufika na waweze kutumia bidhaa zetu za Azam. Pale kuna bidhaa tofauti tofauti kama unavyoona, kuna ice cream na sasa hivi tuna ice cream yetu mpya yenye ladha ya embe. Ukija pale utaikuta, karibu sana.
Hii ni mpya kabisa ya ladha ya embe.
Hii mpya kabisa, mpya kabisa. Tuna ice cream mpya yenye ladha ya embe. Ukija unaipata pale.
Mapokeo ya wenyeji wa Magomeni unayaonaje baada ya uwepo wa duka hili?
Mwitikio mkubwa sana kwa sababu tumeona watu wengi, ukiacha tu wakazi wa Magomeni wenyewe kufurahia na wakazi wa sehemu tofauti tofauti wamefurahia. Watu wengi wanafika kwenye duka letu. Mwitikio kwa kweli ni mzuri sana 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 sana
Unadhani uwepo wa duka hili utakuwa umepunguza kidogo changamoto ya watu kuitafuta hii bidhaa, sio? Manake mtu afunga safari kwenda Kariakoo kutafuta ni tofauti.
kabisa. Kabisa, kwa sababu itakuwa wakazi wa Kinondoni, wakazi wa Tegeta, wakazi wa Temeke wanaweza kufika. Unajua Magomeni ni center, ni sehemu ambayo inaweza kufikika kwa uwepesi zaidi, na pale tulipo sisi tupo katika sehemu ambayo mtu ukimwambia tu anafika kwa wakati.
Tunaita ni ice cream center, lakini kuna bidhaa nyingine. Kwa hivyo mtu anaweza akaenda si tu kwa ajili ya ice cream akapata kitu cha ziada zaidi.
Akapata juisi zetu za African fruit, akapata maji ya Uhai, akapata soda, na sasa hivi tuna soda zetu zipo kwenye kopo hizi za cane, akazikuta pale.
Kwa mfano?
Bidhaa zote za Bakhresa, akapata mikate, akapata keki, ziko pale.
Swala la ujazo wa ice cream, maana mtu mwingine anaweza akajipima akaona kopo lile lilikuwa limebebwa pale, oh, hii gharama labda maji marefu lakini nimeona kama kuna ujazo tofauti tofauti. Hebu tueleze kidogo tofauti ili kusudi mtu asije akaanza kutia hofu juu ya pesa alionayo mfukoni.
Ndio. Sawa. Ice cream zetu zinaanzia kuna ujazo wa 65 mils milimita, kuna mils 100, kuna mils 150, kuna mils 500 ambayo tunasema ni half liter, kuna lita 1, kuna lita 2, kuna lita 4 na lita 4 na nusu. Pia kuna packaging hizi tofauti tofauti kama zile za Cool Bar, za Bolcon, kuna Pops. Ni ice cream ambazo zipo katika level tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu akifika hawezi kushindwa kununua ice cream kwa sababu ziko ice cream hadi shilingi 500.
Kwa kila mtu ana ya kwake ya kununua kulingana na
Anakuja ananunua na sehemu ambayo ni nzuri, unaweza ukaja na watoto wako ukaenjoy, ukaja na familia yako. Duka lipo katika hali ambayo tumelitengeneza kwa ajili ya mteja wetu. Karibu sana, karibu sana Magomeni Ice Cream Center uje kupata huduma zetu, na sisi tupo kwa ajili ya kukuhudumia. Kama unavyoona wahudumu wetu wapo katika hali ya kutaka kukuhudumia muda wote. Ukifika pale customer care yetu ipo katika hali ya juu kabisa.
Umesema kuna ladha ya embe, hii ni mpya kidogo.
Mpya.
Ladha maarufu ambazo tumezizoea, labda kuwakumbusha baadhi ya watazamaji wetu ambao wangependa leo kuja,
Watu kuna pale kuna pistache ambayo inapendwa sana, kuna radha ya tutti fruit nayo inapendwa sana.
kama hii ya njano hii ya
Hii ya njano hiyo ni ile ilikuwa ni embe, hiyo anaona nini sasa hivi ni tunasema ni
chocolate fulani hii.
kama chocolate na vanilla. Alafu kuna hii inayofuatia pale ni ya tutti fruit. Hiyo anaochukua huyo mwanafunzi ni inaitwa Shelco, ile shilingi 500. Ni ice cream moja nzuri sana.
Nikushukuru sana Ibrahim kwa kushiriki nasi na kutupa picha halisi ya kinachoendelea pale Magomeni Ice Cream Center. Bila shaka nitakuwa mmoja kati ya watu ambao watafika leo.
Asante sana. Asante, karibu sana, na napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote kwa ujumla, wakazi wa Dar es Salaam, tumewaletea huduma karibu. Karibuni sana kwenye duka letu la Magomeni Ice Cream Center. Pia tunapatikana kwenye social media, Instagram kama Magomeni Ice Cream Center.
Aha, muhimu sana. Aha.
Ukifungua unaweza ukatufollow na uka place order yako, kama una lolote ukatuambia.
Nikushukuru sana Ibrahim Wasome, meneja Magomeni Ice Cream Center, kwa kushiriki nasi na kutupa updates ya huduma inavyoendelea kuwasogelea watu zaidi.
Shukran sana, shukran sana, shukran sana.
Hii ni Morning Trumpet. Asante sana mtazamaji, unaweza kwenda Magomeni Ice Cream Center kujipatia huduma hiyo muhimu sana kwa burudani. Hii ni Morning Trumpet, tunakwenda mapumziko mafupi. Asante kwa kuendelea kubaki nasi.